Maombi na hisia. Prayer with human emotions.
Maombi na hisia.
Pana muunganiko gani kati ya maombi na hisia ambazo zipo kwetu kama wanadamu? Amen. Mara nyingi pamekuwa na dismissal au pamekuwa na hali ya kuweka pembeni hisia kwa sababu tumekuwa tukitafsiri hisia kutokuwa njema katika maisha ya kiutumishi au katika maisha ya maombi. Amen. Lakini tunakuja kufahamu kwamba hisia ziko tied katika moyo,
Muunganisho.
na mtu akisema kwamba hisia haifai, maana yake ni kama unatenganisha maisha ya mtu na uhalisia wake, yani the connection kati ya mwili na maombi. Amen. Kwa sababu hata kama unaomba kupitia roho, lakini mwili wako unahusika katika maombi husika unayoyaomba, si ndio? Maana yake hauwezi kuweka tofauti au huwezi tenganisha kati ya mwili wako na roho yako na nafsi yako, si ndio? Katika maombi, si ndio? Si ndio jamani? Sasa emotions,
Hisia
they are connected to our beliefs.
zimeunganishwa katika imani zetu,
Nikisema belief ni ile hali ya kuamini kitu pasipokuwa na evidence.
thibitisho,
Yaani wewe unaamini tu. Ni kama mtoto anavyozaliwa, anaambiwa ni mama yake, anaamini ni mama yake. Hahitaji, hata kama akikua haanzi kutafuta uthibitisho kwamba huyu ni mama yangu au sio mama yangu, si ndio? Hata kama akimchapa, hata kama akimfinya, akamnyima chakula, akafanya, lakini bado anabaki kuwa huyu mama yake. It's a belief.
ni imani
Sawa? Kwa hiyo hisia zimekuwa channeled katika belief zetu,
imeunganishwa katika imani,
katika matamanio yetu, katika values zetu
uthamani wetu
na katika thought process pattern.
na katika mfumo wetu wa kufikiri,
Sawa? Kwa hiyo hisia tunaweza kuona imeunganishwa na our belief,
imani zetu,
desire,
matamanio yetu,
value
uthamani wetu
and the thought process.
na mchakato wa kufikiri kwetu.
Sawa? Hisia hauwezi kuitenganisha na wewe. Sawa? Sasa hisia kama hisia inacheza katika maeneo manne ambayo ni ya muhimu sana kwa mtu kufahamu. Ya kwanza, inacheza na kitu kinachoitwa instinct.
Ni hisia.
Ule uwezo. Nikisema instinct ni kama kwa wengine wanasema machale, tuseme kwa Kiswahili, si ndio? Yaani uwezo wako wa kuhisi kitu au kufanya kitu kabla hakijatokea. Yaani mfano uko chini ya mti, alafu kuna kitu tu kinakwambia hebu toka hapo, umetoka, nazi imeshuka. Sawa? Una labda Uko zako chumbani, unasikia tu ghafla, hebu toka hapo nenda jikoni. Unaenda jikoni, unamkuta mtoto wako ndo anataka, amewasha jiko tayari. Yaani ni kitu ambacho huwezi kukielezea, lakini unahisi, yani it's an instinct.
Please.
Kwa Kiswahili wanaweza wakasema ni machali, kama mtu kuna machali yanamcheza. Sawa, kwamba alikuwa tu kazi yake tu chumbani, ameenda tu jikoni, ghafla anaona mtoto anataka kufanya kitu. Ameenda nje, anakuta mtoto wake anataka kudumbukia kwenye pipa la maji. Anamwahi mapema, si ndio? Instinct. Kingine inaitwa intuition. Maana yake ile hali unafahamu kitu pasipo kuchakata. Mfano, mtu anakwambia huu ni mwaka wako wa kufanikiwa, wewe unaamini tu kwamba hey, yani una ile assurance, una ule uhakika tu kwamba huu ni mwaka wangu yani, si ndio?
Uhakika.
Au unakuta mtoto wako anakuja alafu anakwambia mama, mwalimu amesema unipe hela ya kitu fulani, walimu wanataka shuleni, alafu unaambia huyo mtoto mbona ni muongo. Huhitaji kupiga simu kwa mwalimu, lakini ndani tu kuna kwambia huyu mtoto ni muongo. Au unakuta baba mtu anarudi nyumbani anasema mama fulani, leo siku ilikuwa ni ngumu sana, yani ndio kwanza ndo nafika sasa hivi saa 6 yani kulikuwa kuna traffic huko, hata kama hukuwepo kule, lakini unaambia wewe acha uongo, wewe acha uongo. Yani it's the ability to know something without reason.
Ni uwezo wa kujua kitu bila sababu.
Yani hauna proof kabisa kwamba kweli kulikuwa au hamna, lakini unakuwa na uhakika wa kitu unacho. Alafu hata mtu hata wakusanyike wangapi, unapigwa simu mpaka na marafiki zake, mama fulani, kweli bwana tulikuwa kwenye foleni, anambia acheni uongo wote nyinyi. Nyinyi wote ni waongo. Na wewe ulikuwa ndani siku nzima, lakini anaongea, lakini ndani kuna kugomea. Si kama kuna wengine imewahi wakuta hiyo, si ndio? Jambo lingine inaitwa intention, dhamira thabiti ya wewe mwenyewe katika kitu. Intention, ile dhamira yako wewe kama wewe, sawa. Na jambo la nne ni interactive force. Interactive force.
Nguvu ya mwingiliano.
Interactive force. Unakuwa na uwezo ambayo mara nyingi mtu anakuwa anazaliwa nayo katika kufanya jambo kutokana na kitu kumtokea. Mfano, kuna mwingine akifinywa analia lakini hatoi kelele. Kuna mwingine akifinywa anapiga kelele afu hatoi machozi. Kuna mwingine atafinywa atakuangalia tu, sio kwamba haumii, lakini sio kama naeleweka. Yani ni ile namna ambayo mtu anazaliwa nayo, yani it's an inborn response to the stimuli. Yani ni ile hali ambayo mtu anazaliwa nayo katika kufanya jambo linapomtokea. Yani ile namna yake ya yeye kureact jambo likimtokea. Kuna mtu ameelewa? Mfano wa mama mkiwa mnasuka, si ndio? Kuna wengine wana mikono michungu wanasema anafinya. Kuna mwingine yupo hapo chini anafinywa lakini anagugumia. Mwingine anasema ah, eh. Mwingine utasikia yuko kimya tu. Mwingine anasema bwana, sitaki bwana, ah.
Acha fumua tu, sitaki tena. Wote wanafinywa, lakini namna wanavyo react ni tofauti katika jambo hilo hilo, lakini wana namna tofauti katika kureact kwenye jambo husika. Sawa? Vyote vipo connected katika hisia. Sawa? Sawa? Sema. Sasa hisia ndiyo inayotupa sisi participation na ulimwengu wetu. Yaani inatupa sisi namna ya kuji-engage na ulimwengu.
Kujihusisha,
Sawa eh? Kuna mwingine utasema kivipi? Kuna mwingine akimwona kuna mgonjwa, roho yake kuna hali ambayo anayoisikia, anatamani hata kwenda kumletea chakula, kumletea. Kuna mwingine atataka kabisa hata kukaa naye pale amtie moyo. Kuna mwingine atajisikia kumwombea na ule mzigo ukaenda naye mpaka hata nyumbani. Kuna mwingine anapita, yani mgonjwa yeye haimuhusu, yani anapita tu. Kwa hiyo hisia inatupa sisi connection, participation
muunganiko, kujihusisha,
na dunia au na mazingira ambayo tupo nayo. Sawa eh? Ndio maana utakuta mwingine kwenye misiba atalia, atalia sana, msiba hata sio kwake, lakini amesikia mmoja amefariki, anaumia, anaumia kwa niaba ya yule aliyefiwa. Kuna mwingine hiyo haimuhusu, kilichompata pale yeye ni ubwabwa. Yaani yeye mtu amefiwa wanalia, yeye haangalii hayo machozi yenu, yeye anaangalia kwamba kuna fursa ya chakula. Sio kama anaeleweka? Kwa hiyo hisia yake inampelekea kwamba mmoja amefiwa, fursa ya msosi. Mwingine amefiwa, anaenda kugrieve pamoja na wale wafiwa, anaumia pamoja na wale wafiwa, hata kama hahusiani nao, mara ya kwanza kuwaona, lakini kuna maumivu yanaingia ghafla. Na wengine anaenda mbali zaidi, anaumia kama wewe, kama vile ni yeye amefiwa. Maana kuna mwingine ataumia pale pale, akitoka pale yuko sawa. Kuna mwingine ataumia kama wewe, na wengine hata wataota ndoto kabisa ya yule mfiwa, watawezeka kabisa, kwa sababu hisia zinatofautiana. Sawa? Okay. Hizi hisia pia ziko attuned, zimeunganishwa katika namna yako ya kuhitaji mahusiano, relationship and care.
mahusiano na malezi.
Sawa? Kwa unakuta kuna mtu anaenda mbali zaidi katika mahusiano kwa sababu ya hisia anayoisikia kwa mtu husika. Ndio maana utakuta utasikia habari fulani, lakini muunganiko wako wa kimahusiano na huyo mtu ndio itakufanya ufanye hiko kitu kwa ukubwa zaidi au kwa uchache. Unasikia sasa hivi mama yako anaumwa, wanakupigia simu, naomba uje, unashangaa na ibada unaacha unaenda kwa sababu ya mahusiano. Lakini ukisikia mfanyakazi mwenzako anaumwa, jamani, mpeni pole, kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo it varies
Inatofautiana
kutokana na relationship kati yako wewe na muhusika.
mahusiano,
Kuna nyingine unaenda mbali zaidi, unasikia jamani, tunaomba tuchange pesa kwa ajili ya watu fulani. Kama huyo mtu hana mahusiano mazuri na wewe, ule mchango unakuwa ni tofauti. Mfano, unaambiwa tuna zamu, kuna mtoto pale anaumwa, au tuseme alikuwa ni mfanyakazi wa humu ndani, sawa?
Anafanya usafi kila siku nini, mkija anawasalimia, ana heshima, ana adabu. Alafu ghafla akapata tatizo, labda ametembea akatenguka mguu au akaumwa akalazwa, si ndio? Wote tunaweza tukamfahamu huyo muhusika, lakini kutokana na care aliyokuwa anatupa sisi ndio itakayotupa sisi hisia zetu kwake, kwamba kuna mwingine anasema anaumwa, mwingine atampelekea matunda, mwingine atapeleka na nguo, mwingine ataenda kabisa mpaka na kulala pale. Saa 12 ameshaamka, kwa sababu ya ile care aliyokuwa anaipata kutoka kwa huyo mtu. Kwa kuna moja ni mahusiano, maana yake inaweza ikawa ni kwa urafiki au kwa damu. Mwingine inaweza ikawa ni kwa sababu ya malezi aliyokuwa anakupa, ile care aliyokuwa anakupa. Mtu ambaye alikuwa anakuuliza maswali labda kila siku, mama unaendeleaje? Uko salama? Karibu tena, pole na safari, pole na kazi, umefika. Mwingine unafika nyumbani, shikamoo mama, marhaba, kashaondoka. Hajakupokea mzigo, hajakusali hata pole ya safari au hiyo haimuhusu. Cha msingi amefanyaje? Amekusalimia, ameshaondoka. Kati ya watu wawili ukisikia mmoja amepata shida, nani utakaye mkimbilia zaidi? Yule aliyekuwa anakusalimia, anakuuliza hali yako, anakupokea na mzigo. Mwingine hata anaandaa mpaka na maji na nguo zako. Ile care inaleta utofauti kwa sababu ipo connected kwenye ile hisia. Sawa? Sawa? Okay. Na katika hisia ndio inayomfanya mtu kufahamu kitu kama ni halisi au sio halisi. Anahisi kabisa hiki kitu sio halisi. Hawezi kuelezea kwa maneno, lakini anajua kabisa hiki kitu ni halisi au sio halisi. Anaweza akajua kabisa ili tendo ambalo mtu anafanya ni la unafiki. Unakuta mtu kabisa anakabisha pale nyumbani kwake, karibu chakula, lakini ndani pana kwambia huyu mnafiki, huyu mnafiki. Lakini yeye amekwenda pale kuku, mapaja, samaki, wali, lakini ndani kuna kwambia huyu mnafiki, huyu mnafiki. Lakini nje haionyeshi, lakini ndani unasikia kabisa huyu ni mnafiki. Hisia itatambua matendo ya mtu, itatofautisha matendo ya mtu, itatofautisha maneno ya mtu. Mtu anapata mtu anamwambia, fulani nakupenda sana, yani mimi, yani mtumishi, au mwingine anasema mtumishi, mimi na wewe, yani mimi, yani mimi na wewe, yani kindaki ndaki, yani chochote kikitokea hapa mimi niko na wewe mtumishi. Lakini mtumishi anamwangalia, haizi mwambia muda mwingine, lakini anajua wewe ni mnafiki, wewe muongo. Lakini nje anaongea na magoti kabisa, anapiga, baba, tupo pamoja baba, tuko pamoja kabisa. Yaani mimi mtumishi, hata iwaje niko na wewe. Lakini kwa sababu ya neema ambayo Mungu ametupa katika hisia, utafahamu huyu mtu ni mkweli au sio mkweli. Hata kama unaweza usiwe na maneno halisi kufafanua kwamba mtu huyu ni halisi au sio halisi, lakini patakuwa na namna ambavyo ndani utasikia. Amen. Kuna namna utaona kabisa matendo ya mtu, a gesture. Kuna namna ambavyo mtu atafanya, unajua kabisa huyu mtu anafanya hiki sio kwa sababu ya upendo, anafanya hiki kitu ili aonekane, anafanya hiki kitu ili watu wafahamu kwamba yeye ni mtu fulani. Sio, mnaeleweka? Yaani nje haionyeshi, lakini Mungu ameweka kitu ndani ambacho kinaitwa hisia, cha kutambua bila maneno kwamba huyu maneno yake ni ya uongo, matendo ni ya uongo, na hata ile gesture anayoifanya ni ya uongo. Nikisema gesture, maana yake unakuta kama hapa kama hivi sisi naongea, kuna mwingine atafanya, lakini hata hayuko hapa.
Lakini anasema muulize swali. Unajua sasa ulikuwa unatikisa kichwa cha nini? Anakupa ishara kwamba tuko pamoja, lakini hayuko. Kwa hiyo hisia ya ndani itakufanya kumfahamu huyu mtu ni muongo, hata kama kitendo anachokifanya kinakuonyesha kwamba mpo pamoja. Kuna mwingine anaweza akakuangalia hivi usoni, unaweza kama vile anakuelewa, anafanya kama yuko na wewe, lakini muhusika hayupo. Yaani anakuangalia hivi, lakini anakumbuka mchicha aliyoipanda pale nyumbani kwake. Akikuangalia hivi anakumbuka ubuyu ambao ameacha pale mezani, watoto wake sijui wataula ule ubuyu. Anakuangalia hivi, anaangalia ule uji nitaukuta kweli? Lakini amekukazia macho hivi, anakuangalia ndio, na makofi atapiga kabisa, yeah, ndio, umo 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 upi mtumishi, iko. Anatoka kwenye ibada, unaambia mtumishi, leo umepokea nini? Nimezama, usinisumbue. Lakini hisia ya ndani itakupa kufahamu matendo ya huyu muhusika, maneno ya huyu muhusika, je, ni halisi au sio halisi? Kuna mwingine anaweza asifanye hata lakini ameelewa zaidi ya huyo mtu, asema Hisia ya ndani itakufanya kufahamu. Haleluya. Sasa hisia iwe ni mbaya au iwe ni nzuri, inajenga mustakabali wa maisha yako. Hisia iwe njema au mbaya, manake iwe asi au iwe chanya, inatengeneza mustakabali wa maisha yako. Unakuta kuna mwingine anakutana na hisia ya woga wa maisha, anxiety, inamfanya aanze kuomba. Kwa sababu wangapi hapa ni wazazi wana watoto wao? Okay, inawezekana ukaangalia watoto wa wenzako ambao mlisoma wote, sasa hivi mmekuwa ni wazazi, ukaona watoto wa marafiki zako wamekengeuka, inakupa picha kwamba nisipoombea wanangu nisije nikapata matokeo ya kama marafiki zangu au kama wakubwa zangu, maana labda walizaa kabla yako. Ukaona maisha yao yanaenda mrama, ukasema acha nianze kuombea wanangu. Ule uoga wa kuona uharibifu wa watoto wa wengine unakufanya wewe kuanza kuomba kwa ajili ya watoto wako. Imeanza kutengeneza maisha yako ya kuomba. Unakuta hofu, unakuta mtoto wa kwanza labda kwenye familia fulani ulisikia au unawafahamu walizaliwa 7, lakini kila baada ya miaka 5 mmoja anakufa. Wakifika miaka 60 tu mmoja anakufa, mmoja anakufa, mmoja anakufa, wamebaki sasa hivi wawili. Alafu kwenu uko hiki kitu hata ukifahamu, ghafla kakako wa kwanza na nyinyi mmezaliwa 10 au mmezaliwa 5, wewe ni 4. Ghafla unakuta ule mfumo kama wa yule kule, miaka 60 wa kwanza ameenda. Anasema labda tu ni bahati mbaya tu, ni maisha tu. Hujakaa sawa, wa pili ameenda. Labda na yeye kosa. Watatu muda ule ule, wakati ule ule, gonjwa lile lile, watatu. Nakuhakikishia kuna maombi utaanza ya dharura, kwa sababu unajua anayefuata ni nani. Ile hofu hata kama ni mbaya, lakini inakutengenezea mazingira ya wewe kuanza kuomba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mfumo wa maisha ambao umeona kwa mwingine ukitokea na kwako.
Kama naeleweka? Okay. Sasa mtu anaweza akasema hisia, una kweli tumeambiwa kweli tuwe na hisia na maombi, wakati hisia, kwa sababu wengi tumejua kwamba hisia ni mbaya tu kwa sababu ya mazoea ya maisha yetu, sawa eh? Lakini hisia ndio zinazotupeleka kufanya maombi mazuri. Sasa katika neno hatuambiwi tufute hisia, bali tunaambiwa tuwe na maombi yaliyotakasika, na tunaambiwa tuwe na maombi, yani tuingie katika maombi ambayo, yani to pursue prayer with holy intensiveness, yani tuyaendee maombi na dhamira thabiti ambayo ni ya moto, yani niseme intensiveness is the high level of intensity,
Kiwango kikubwa cha dhamira,
great energy, yani unatumia nguvu kubwa, energy, effort
nguvu, jitihada
katika iko kitu, pamoja na kuwa na sincere passion, ile sincere belief, panakuwa na appetite ya kiungu. Yani maombi yanahusiana na intensity, yani unakuwa na namna unaomba ukiwa una dhamiri halisi, una dhamiri thabiti kwenye iko kitu unachokiomba. Kwa pia panakuwa na ile kiu au njaa, ile appetite kwenye kitu ambacho unachokiomba. Mfano, ninapokuambia omba kuhusu watoto wako, alafu nikwambia omba kuhusu watoto wa wengine, wote ni watoto, ombi ni la watoto, lakini ombi lililohusu watoto wako litakuwa na nguvu zaidi kwa sababu unaomba katika level au katika standpoint ya muunganiko wa wewe na wale watoto. Kwa hiyo unaomba with full energy,
zote,
unaomba na full power,
jitihada zote,
alafu unaomba ukiwa na kiu na njaa kwamba kitu tunachokiomba lazima kiwe. Manake maombi haya yote unavyoona hapa yote yamehusiana na hisia. Hiyo nguvu unapoitoa, si umeona umetoka kuomba kwa mwanao na huyu mwingine, maombi hayafanani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya muunganiko wa hisia kati yako wewe na kile kitu unachokiomba. Tuko sawa mpaka hapo? Tuko sawa? Kwa unakuta prayer lazima iwe na intensiveness,
maombi kuwa na undani zaidi
alafu lazima iwe na hiyo appetite.
na hamu.
Yani kwa Kiingereza it's favor, it's F E R V O R, ambayo ni hiyo appetite sasa. Yani unakuwa na hiyo appetite. Sasa hauwezi kuomba kwa nguvu, huwezi kuomba ukiwa na ari ya kwamba lazima kiwe, kama hakuna hisia, hamna.
Yaani hisia ndio inayokufanya wewe kuweka juhudi kwenye hiko unachokifanya. Mfano, wamama wakati wanajifungua, kwa nini wanatumia nguvu, kilio katika kumleta yule mtoto duniani? Kwa sababu anaangalia kwamba kuna emotion, kuna hisia kwamba huyu mtoto ukimpoteza, kuna hofu ya kumuua yule mtoto, kwamba nisipo push vizuri mtoto nitampoteza. Kwa hiyo anatumia nguvu kwamba hapana, hata kama nitachanika, lakini hapana, huyu lazima nimtoe. Yaani anaweka jitihada kwa sababu ya ule muunganiko kwamba kuna hisia ambayo ipo kwamba usipo push vizuri mtoto utamuua. Miezi 9 umekaa naye, unamuua mtoto leo? Ah, usikubali, push. Kuna wengine wanapigwa paka na makofi, wanapigwa vibao huko, lakini anasema hata mabao hata hawakumbuki kama hata amepigwa hata mabao, lakini ana push, ana push kwa sababu kuna hisia mbili, kuna ya kupoteza na ile raha ambayo ipo kwenye joy, ile furaha kwamba nimeweka miezi 9 sasa naenda kumuona kiumbe ambacho nimekiweka muda mrefu na nakuja kumpata. Ile hisia ya furaha inampa nguvu mama kupush. Amen. Kwa nakuta hata kama sentimita zimebaki chache, wanapush, wanachana maumivu. Ndio maana hata unakuta hata anachana, anashonwa pale pale bila ganzi, haoni shida sana. Maumivu anakuja kuyasikia baadaye, kwa sababu wakati ule kinachomfanya afanye hiko kitu ni ile hisia kwamba hii ni furaha yangu, lazima ije. Hii ni furaha yangu, lazima ije. So the power, the energy, the concentration,
Ile nguvu, ile kuzingatia,
ule umakini, uzingativu, jitihada, nguvu unaoiachia inatokana na hisia ambayo umeitengeneza kwenye kichwa chako kwamba lazima hiki kitu lazima kitokee. Amen. Amen. Okay. Sasa matunda ya Roho yanategemea sana hisia yako yaweze kudhihirika katika damu na nyama. Kwa hiyo hisia zipo kwenye moyo, matunda ya Roho yapo katika ulimwengu wa roho, sawa? Lakini ili yaweze kudhihirika katika maisha yako ya damu na nyama, yanapita katika mlango ambao unapitia kwenye moyo wako, ambapo hisia zipo. Kwa hiyo matunda ya Roho hayawezi kudhihirika kwako kama hisia zako hazijatakaswa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haziwezi kutoka nje kwa sababu zinakuwa blocked.
imezuiliwa.
Kwa nini? Kwa sababu matunda ya Ibilisi yanakuwa yameshuka kwenye moyo. Matunda haya unakuta mwingine ana hasira, mwingine ana wivu, mwingine ana chuki. Alafu unakuta mtu anakwambia, nimezaliwa nayo. Mtumishi, hujazaliwa nayo. Kwa unakuta maombi unayoyaomba, mwingine ana tamaa za kupitiliza. Kwa hiyo maombi yako unayoyaomba, nguvu ambayo ilibidi iachiliwe haiwezi kuja, kwa sababu maombi ili yaweze kudumu kwenye maisha ya mtu yanatokana na matunda ya Roho Mtakatifu Kwa sababu ndiyo yanayoleta development,
Maendeleo
ndiyo yanayo build character.
yanayokuza
Yaani matunda ya Roho yanahusika na mwendelezo wako, yanahusika na tabia yako. Sasa yasipoanza kudhihirika, maombi utakayoyaomba hayatakuwa na mwendelezo, hayatakuwa thabiti katika maisha yako, kwa sababu maombi unapoyaomba yanakuwa hayaachiliwi kupitia matunda ya Roho kuja kwako. Sawa? Kwa hiyo katika moyo wako Roho Mtakatifu anaanza kupatakasa. Ndio nasema linda sana moyo wako kuliko kitu kingine, kwa sababu ndipo chemchemi ya uzima inapotoka. Unavyozidi kupalinda, unapozidi kupaweka sawa, maombi unapoomba, majibu yanapotoka katika ulimwengu wa Roho yanapita katika Roho Mtakatifu kwenye roho yako, kwenye moyo wako, yanapanda mpaka kwenye akili yako. Maana yake unaanza kuelewa kile ambacho Mungu amekifanya, anaanza kudhihirika katika damu na nyama. Kwa kama ni mgonjwa, unaanza kupokea uponyaji, unaanza kupokea kivipi? Katika matunda yale matatu. Unajua kabisa ni pendo la Mungu lililosababisha mimi Yesu kufa kwa ajili yangu. Sawa? Kwa hiyo unapata amani kwamba ni haki yangu. Kwa sababu umepata amani, unaanza kufurahia kwamba mimi ni mzima. Kwa hiyo inaanza kutoka katika ulimwengu wa roho kupitia Roho Mtakatifu na kuja kwenye roho yako, inakuja kwenye moyo wako, unaamini. Akili yako unaanza kuishi, japokuwa bado unakuta mwingine bado ni mdhaifu, akili yake sasa mimi ni mzima. Alafu kwa sababu ya hii pattern nzima kwenda, inakuja katika mwili wako, mwili unaanza kupokea. Kwa sababu ya nini? Ya mtiririko. Kuna mtu ameelewa mpaka hapo? Okay. Ndio maana ukisoma Marko 11:24.
Kitabu cha Marko 11:24. Nayo inasema, na kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Rudia tena.
Marko 11:24. Nayo inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Kwenye English version anasema whatsoever ye desire.
Chochote unachokitamani
Tamanio linatokana na hisia. Utakuta mtu yuko hapa, nikikwambia sasa hivi tukitoka ibadani kuna wali kuku, kwenye kichwa chako tayari umeanza kutengeneza picha kwamba wali kuku, si ndio? Maanake unaanza kukitamani kile kitu. Au nikikwambia sasa hivi hapa mtu, jamani, wangapi wanataka tule baadaye? Kila mmoja atasema mwingine sambusa, mwingine kile. Ni tamanio ambalo lipo, ambalo unaanza sasa kabisa kukiona kile kitu. Labda niwape siri moja. Hisia ziko connected
imeunganishwa
na your five senses.
na hisia zako tano,
Hisia zako tano zile five senses za kuona, kusikia, kupumua, kutest, yani kuonja na kufeel,
kuonja, kuhisi,
zote ziko tied
imeunganishwa
katika hiyo hisia yako ambayo ipo katika moyo. Kivipi? Umeshaonaga mtu anakwambia nimetoka hapo barabarani, kuna mtu amegongwa hapo, ubongo umeenda nje, hujaona ule ubongo, hujaona nini, lakini ghafla unaweza kusisimka, acha bwana, acha usiongee. Lakini umefanyaje?
Kuna mwingine atakwambia tu, atakusha tu picha, mwili unaanza tena kusisimka, hajaongea. Kuna mwingine uko ndani umelala, halafu kabisa umelala kabisa, lakini ghafla kuna kaharufu kanapita pale, labda wanapika chips hiyo siku, unasikia haupo kule, hauko sehemu husika, lakini mnibakishie. Hujafungua macho wala haujaambiwa kama ni chips inapikwa. Ile hisia kabisa inakupeleka mbali kabisa kwamba msinimalize na jamani. Yani your five senses
Zako
zipo connected katika moyo wako.
muunganisho
Na labda nikwambie, chochote ambacho unachokiona katika damu na nyama ni matokeo ambayo yapo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama huku unaona ziko hizo tano, same wise katika ulimwengu wa roho ziko hivyo hivyo, na zote zina depend, zinategemea moyo wako ambao upo kwenye nafsi.
tegemea
Kwa hiyo umoyo uta interpret, utatafsiri vitu vya rohoni kwako, na at the same time
nafasi hivyo hivyo
vitu vya nje vitatafsiriwa na akili, lakini vitakuja kuchakatwa vizuri katika nini? Katika moyo. Sawa? Sasa ukiwa na hisia ambazo ni safi, ziko purified
imetakaswa
na ambazo ni chanya, ndizo zitakazoleta matokeo ya maombi yako yatakayodumu, kwa sababu kuna wengine wanapata matokeo lakini hayadumu. Maanake ukiomba ukiwa na hisia ambayo ni asi, sio kwamba majibu hautayapata, utayapata, lakini hayatadumu. Kivipi? Unakuta mtu anasema, anaomba kabisa kwa mzigo, anaambia Mungu, mume wangu ananitesa. Mume wake anaingiza hela, lakini mke mtu hapati hela stahiki. Unasikia, Mungu afukuzwe kazi ili tuheshimiane. Maombi yanajibiwa, mnaanza kuangana pale nyumbani, lakini hayana mwendelezo wa ubadaye wako. Au unakuta mtu anasema, Mungu nipe kazi, naomba kazi, lakini ile kazi ni ili uwakomoe watu, kwamba nikipata hii kazi sasa, kuanzia leo wataisoma namba hapa mtaani, watanikoma wale maselida, watanikoma sasa hivi maaskofu, watanikoma waimbaji, watanikoma wazazi wangu. Yaani unafanya vile kwa mkomoo. Kweli ile kazi unashangaa ile kazi umeipata, lakini ile kazi unavyoipata kule ndani unaanza kunyanyaswa, kwa sababu kweli Mungu amekupa ile kazi, haidumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu haukuomba katika hisia ambayo imetakaswa. Kwa wewe unaomba kabisa, Mungu nifanikishe kwenye hili, lakini picha ambayo inayotengenezeka pale kwako kwa hisia zako ni kwamba fulani ataisoma, fulani alikuwa ananiringishia vitenge, sasa hivi ninaagiza vya Zambia, vya Kongo. Unaweza kumvalia mtu vitenge vya wax. Kwa mwisho wa siku majibu unayapata, lakini mara nyingi ya majibu hayatadumu. Kwa nini hayatadumu? Kwa sababu hayatakupeleka katika ustawi wako. Amen?
Amen.
Amen? Okay. Sasa wakati mtu anaomba, Kwa nini hisia inakuwa ipo connected? Kwa sababu mara zote unapoomba kuna picha inayotengenezeka, si ndio? Hakuna mtu ambaye anaomba alafu haoni kitu anachokiomba. Sasa hivi nikwambia ombea familia yako, wengine ghafla anaanza kuona baba yake, mama yake, anaanza kumuona watoto wake, si ndio? Au ukiamua uanze kuombea familia yako unaanza kuona mbuzi, ng'ombe, cherehani. Ukiamua tu familia tu, taswira ya lile neno linakupeleka kabisa moja kwa moja kuombea kitu fulani, si ndio? Si ndio? Na maombi yatatofautiana pia kutokana na neno ambalo utakaloambiwa. Mfano sasa hivi nikwambia ombea wanafunzi, utaomba tu, Bwana Yesu, wanafunzi wa kanisa, Bwana Yesu kuwa pamoja nao, wanafunzi ni wa kwako, Bwana Yesu ni wa kwako wanafunzi. Unaomba pale, amen. Alafu unaambiwa ombi linalofuata, ombea mwanao katika elimu yake. Mama unakutaka alikuwa ni mama, alikuwa tu amekaa huko anaomba, Bwana Yesu, wanafunzi ni wa kwako Bwana Yesu. Anaambiwa sasa ni mwanao, anaangalia kwenye pochi kitenge kiko wapi, anakilaza pale chini, maana ni maombi ya mzigo haya. Analala, Baba uzao wangu, Baba uzao, nakuletea uzao wangu. Maombi yamebadilishwa, hisia imebadilika ya maombi. Kuna mtu ananielewa? Unakuta tunaambiwa haya sasa hivi labda tuombe kwa ajili ya labda mchungaji apate nyumba ya kukaa. Bwana Yesu, mchungaji anatuhudumia, mpe nyumba Baba, mpe nyumba, mpe makazi, mpe makazi. Amen. Sasa tunahamia, mpe Bwana Yesu akakuwezeshe kujenga mwaka huu. Oh, kibwebwe kinafungwa. Ah, Baba aibu, nyumba za kupanga Baba aibu, neema yako ikafunguke, nipate kiwanja, maana si kiwanja hata hauna kiwanja Baba. Mwingine hapa yupo kwenye lenta ni miaka miwili, Baba miaka miwili nipo kwenye lenta, mkono sha mkono wako Baba. Ataomba kwa vituo, kwa sababu hiki kitu anakifahamu. Baba, mwezi wa kwanza mchanga walinidhulumu. Baba nyumba, Baba ulisema kwenye neno la mtumishi wako amesema mwaka huu ni wa kumiliki Baba nyumba. Mtumishi wako amesema tuombe, naomba Baba nyumba. Lakini wakati mtumishi kumwombea ni mtumishi wako Baba, mwezeshe nyumba, nyumba Baba, nyumba, ajenge nyumba, anatutumikia nyumba Baba, nyumba, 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 nyumba. Hata utake kujua kama ni ya room mbili, room tatu, wewe cha msingi akae kwenye nyumba tu. Nyumba, nyumba Baba, nyumba. Haleluya. Haya, unaambiwa jamani, sasa tuende kuombea swala la mtumishi aweze kusafiri nje ya nchi, si wapi. Baba, unafahamu mtumishi wako anakupenda, mwezeshe, mfungule milango ya kusafiri nje ya nchi, mfungule milango, mfungule milango. Oh, haleluya, mfungule milango Baba. Mwingine kabisa hata anasita kabisa, mfungule milango Baba, milango. Amba sasa hivi anza kuomba kwa ajili ya wewe kwanza kutoka kwenye, yaani omba. Maana mwingine huna hata visa, huna nini. Anza kuomba uweze kutoka nje ya nchi. Hey. Kwanza anaweza hata asiombe hapa, maana mtamsikia. Anaenda kwenda kwenye kona fulani. Baba, babu yangu hajawahi safiri. Babangu hajawahi safiri. Iro naivunja. Passport njoo. Passport. Kila roho iliyosimama kwenye iliyokaa kwenye familia yetu iliyokuwa imeniwekea kiuzibe cha mimi kusafiri tu kwenda Tukuyu. Na safiri kutoka tu Tukuyu Mwakaleli, Usekelo, Uyole ndo nimesafiri, ninavunja hilo, naivunja, nasafiri sasa hivi nje ya mipaka, Kenya kwangu, Malawi kwangu, Zambia kwangu, Uingereza kwangu, nasema nakuja. Na anaomba kwa nini? Kwa mzigo. Haleluya. Unaona kabisa maombi yanafanyaje? Ule uzito, ile nguvu anayoitumia inabadilika. Sasa hivi hapa mnaambiwa jamani, tunaanza kuomba kwenye swala la chakula. Ombea Mungu watumishi wake wawe wanakula vizuri ili waweze kuwatumikia vizuri. Bwana Yesu, watumishi wako wanatutumikia chakula, chakula Baba, chakula vitaminikavyo vije kwao. Baba unafahamu mioyo yao, Baba unafahamu, wale vizuri, wale vizuri. Haya, jiombee wewe sasa. Baba, nimesikia vya kutosha mboga saba kwa wengine, ni zamu yangu. Nimechoka kula majani ya kunde mnafu. Baba, mimi sio mbuzi. Yaani Baba na mimi ni mtu. Baba na mimi ni mtu, nyama, samaki. Haleluya. Unashangaa mambo yanaanza kunini? Kubadilika. Tena unaomba kwa mzigo. Unaomba kwa nini? Kwa mzigo. Kwa sababu gani maombi yanabadilika? Kwa sababu taswira, manake hisia ya ombi husika, yani ombi husika linaanza kugusa hisia zako. Kwa hisia inabadilisha intensity, ule uzito, ile nguvu ya kuomba hiko kitu. Na mara nyingi ukiwa na intention nzuri, ukiwa na dhamira njema na ukatumia nguvu kweli kuomba kwenye hiko kitu, mara nyingi hiko kitu lazima kitokee. Yaani kabisa unakiona hiki kitu, hiki kitu ni cha kwangu. Ukatumia kabisa nguvu kabisa, yani kasa ya Mungu, hiki ni cha kwangu. Lazima kitokee. Haitokeagi kwa sababu hisia zinakuwa hazijatakaswa. Amen. Amen. Hallelujah. Oh, yes. Sasa tunaingia kwenye maombi, sawa? Natoa tu mfano mdogo kwa haraka ili hata ukiwa nyumbani uweze kutendea kazi. Mtu sasa, hata mtu anaweza akauliza, inakuwaje au nitawezaje kutumia hii hisia vizuri katika maombi yangu, si ndio? Unakuta mwingine yupo tu, kuna mfumo ambao nitaelekeza ambao utakusaidia kuanza kutengeneza mazingira yako mazuri kuingia katika maombi, sawa? Utakuwa unajifunza kuongea kwa mtu wako wa ndani, sawa eh? Kupitia mistari ya Biblia ambayo neno la Mungu. Utakuwa unachagua mfano, Bwana ni mchungaji wangu, sawa eh? Sitapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa. Utakuwa unavuta pumzi ya juu, yani sawa eh? Ukivuta pumzi, wakati unaachia unasema Bwana ni mchungaji wangu, sawa eh? Manake umeinhale, umevuta pumzi, sawa eh?
Alafu tayari umeshamwambia huyu mtu wa ndani kwamba Bwana ni mchungaji wangu. Unavyoitoa unatengeneza mazingira yako kwamba ifahamu Bwana ni. Unafanya hivyo mara nne, ukiashiria kwamba hapata kuwa na nguvu itakayotoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini itakayokinzana na neno ulilolisema kwako. Kuna mtu amenielewa mpaka hapo? Kwa mtu unakuta kuna hofu imeshaingia, hasira imeingia, huko zako nyumbani, kwenye biashara, kwenye kazi, unavuta pumzi, Bwana ni mchungaji wangu, Bwana ni mchungaji. Hapo saa hiyo unakuta vitu havieleweki hapo nyumbani, unaanza kuisema au Bwana ni ngome yangu, sawa eh? Bwana akiwa upande wangu ni nani? Ni nani? Ushanielewa eh? Kwa hiyo unaweka mistari yako wewe mwenyewe ndio utakayejua kutokana na hali unayoenda nayo. Kwa hiyo hii ya kwanza unamuongelea mtu wako wa ndani. Ya pili unajifunza kuongelea kwenye hisia halisi ambayo ipo. Mfano, vitu vimetokea, umeshikwa na hasira. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa, unavuta, mimi sio mpumbavu. Ah, mimi sio mpumbavu. Unanielewa eh? Ah, mimi sio mpumbavu. Unanielewa? Mimi sio mpumbavu. Kuna kuta ile hasira inaenda kwa sababu kuna neno la Mungu limeingia. Sema kuna mtu naongea naye. Nafundisha kwa vitendo, sitaki tu muandike, nataka mfahamu kwa vitendo. Manake uwe kwako popote, sio paka uombewe, una uwezo wa kujihudumia wewe mwenyewe. Uko shuleni, mwalimu amekukera, wanafunzi wako wamekukera, au ni mume wako, ni mke wako, ni watoto. Kwenye biashara wateja wamekutibua pale, unaona kabisa hapa sawa eh? Mistari iko mingi tu, unachagua. Kwa hiyo ya kwanza unamwongelea mtu wako wa ndani. Ya pili unajifunza kuongelea kwenye hisia inayokutesa wakati huo. Kama ni chuki, ghafla tu unajua kuna ile tu hali unashangaa tu, kuna kakichuki tu kameingia tu, hata ukaelewa kametokea wapi. Ibilisi anakuwa amekaandaa tu, anakupa, anakuangalia, chuki chuki chuki, nani huyo yuko wazi leo? Huyo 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 huyo. Wa! Nasikia tu mtu mimi simpendi wewe, kwa nini shida? Hata sijui. Ghafla hofu inaingia, hujui hata imetokea wapi. Labda niulize, haujaonaga kuna siku mtu anakupigia simu, labda mume wako au mke wako, mama, au hata mtoto wako, mama, Bwana asifiwe, amen. Mama nilikuwa tu tunakusalimia, afu ghafla hofu ikaingia tu, hivi mwanangu uko salama kweli huko? Hivi yani simu umekata, afu shangaa hivi uko salama kweli huko mwanangu? Hofu tu inaingia tu ghafla tu, hofu. Au unaambia mume wako, baba, hebu naomba kidogo kama 20,000 hapo, kuna vitu ambavyo naviweka sawa hapa. Kwani na wewe una hela bana, wewe chana mimi bwana. Hey, unashangaa kweli umeamka vizuri, lakini ghafla kuna hasira imeingia. Yaani huyu 20,000 tu ndo hapo sasa hutaweza hata kumwambia ameondoka. Alafu ndo labda sijui, labda nyinyi ni watakatifu sana, sijajua. Haya mambo labda hayawakuti. Yanawakuta? Sasa kitu kinachoitwa malipizi yanatokana na kitu kinachoitwa hasira au chuki, ndiyo inayozaa malipizi, ni matokeo ya. Kwa hiyo wewe ni mtaalamu wa malipizi, yani kwamba yani unakaa yani utakuja kwenye 18 zangu, utakuja utaingia kwenye 18 zangu, utaingia tu. Jua kabisa kwamba Tayari tunda linalohusika na chuki, tunda linalohusiana na hasira limekaa tayari. Kwa mpaka unafika hatua unaanza kutoa matunda mengine, manake ni uzao wa chuki na uzao wa nini? Wa hasira, malipizi. Amen. Amen. Sasa mtu anaweza akasema, mtumishi, hiki kitu lazima ukifanye wewe mwenyewe unadhamiria. Mimi sasa hivi nafanya, navuta pumzi hii, hiki kitu sikitaki. Unavuta, unasema neno la Kristo. Unavuta, unatoa neno la Kristo. Unavuta, unatoa neno la Kristo. Unavuta, unatoa neno la Kristo. Unavuta pumzi, yani ile kubwa. So bwana mchungaji wangu. Bwana mchungaji wangu. Unamaanisha. Yaani usivute kama vile tu. Yaani eti mchungaji alisema nivute tu pumzi. Bwana mchungaji wangu. Mchungaji wangu. Mchungaji wangu. Mchungaji wangu. Safi. Mbona haijatoka sasa? Kwa sababu hujaweka umaanani. Ukivuta pumzi kama unataka kufa. Unajua ile vuta ile pumzi ya Bwana ni mchungaji wangu. There's a difference. Ukivuta pumzi ukaibana, unajua ile unabana mpaka unaanza kama kuona nyota. Funga macho kabisa, yani unavuta afu ngoja mfanye hivi. Fungeni macho afu vuta pumzi. Alafu nitaambia mtoe. Haya, 1 2 3, vuta. Usitoe. Toa. Unajisikiaje? You see the difference? Unaona hiyo tofauti? Kwa hiyo hata kama hasira ilikuwa imekaa, hata kama uoga ulikuwa umekaa, unafanyaje? Sasa umevuta ya nguvu, maana tunatofautiana uwezo wa kuhimili pumzi, eh? Vuta paka kwenye level ambayo unaona kabisa hapa, jamani, naomba nitoe pumzi. Unajua unavuta, unaishika tu, unaishika, muda unakuja kuiachia very slow. Yani so usivute. Unaivuta ya nguvu, alafu unaiachia taratibu. Kwa unavuta ya nguvu, usitoe na mdomo. Yani inapoishia ndio unatamka sasa, Bwana ni mchungaji wangu. Unavuta tena, unaishikilia, unaachia kwa pua, Bwana ni mchungaji wangu. Na kuhakikishia utaona tofauti. Ukimaliza unaingia kwenye maombi sasa. Maombi ambayo unaweza kuingia kama Mungu amekupa neema ya kwanza kunena kwa lugha, unaweza sasa kunena kwa lugha. Unaweza kunena, unaweza kunena, unaweza kunena, unaweza kunena, unaweza kunena. Kwa yule ambaye bado hajaanza kunena, anaanza kumshukuru Mungu, anaanza kumwadhimisha Mungu. Hakuna kama wewe, nakupenda Bwana Yesu. Asante kwa kuniumba hivi nilivyo. Asante kwa neema yako. Asante kwa afya nilionayo. Asante kwa kunifia msalaba. Yaani unaanza kumshukuru, unaanza kumtukuza, unaanza kumwadhimisha. Sawa? Amen. Amen. Kuna mtu ameelewa? Kuna mtu ameelewa?